Usichokijua kuhusu siasa ya Bob Marley na ukombozi wa Afrika, kwani Bob Marley alikuwa ni mwanasiasa wa mapinduzi wa kimataifa. Alikuwa ni mwenye fikra pana sana ambazo ziliweza kuvuka mipaka ya Ethiopia na Haile Selassie na pamoja na Afrika kote kwa ujumla. Kwani Bob Marley aliweza kutetea na hata haki za wafanyakazi walioweza kunyanyaswa kipindi hicho kwa kueleza matatizo yao na hata kupitia wimbo wa Night Shift katika album ya Rastaman Vibration alionyesha shida na taabu pamoja na matatizo ya kikazi yanayowapata wafanyakazi katika mfumo wa kibepari hasa katika ukoloni mamboleo na hali ya mfanyakazi, kwani Bobu aliweza kuzungumzia ilikuwa ni mbaya sana kuliko hali ya mfanyakazi mwenzie aliye dunia ya kwanza na kufanya kazi katika hali mbaya sana na kuto kuheshimiwa kuliko mwenzie aliye Marekani, Japani ama Ujerumani. Na katika albamu hiyo hiyo kupitia wimbo wa Rat Race pia aliweza kuonyesha kuwa Marley aliweza kutambua kuwapo kwa changamoto za kigeni katika siasa za ndani za Jamaika, huku akiweza kulihusisha shirika la CIA na huku akiweza kuliita shirika hilo maudhi la kijasusi la Marekani, huku akionyesha kuto kufurahishwa kwake kwa ghasia pamoja na mauaji ya ovyo ya kisiasa nchini Jamaika. Na kuendelea kusema hayo ndiyo yaliyoweza kupelekea yeye kushambuliwa na watu wenye bunduki na yale ya kuuawa kwa Bwana Claude Massop pamoja na kiongozi jasiri mwanaharakati wakati huo Walter Rodney huko Guyana. Na aliongelea huku akiwa na uchungu mkubwa akisema wataweza kuwaua manabii wetu mpaka lini? Nasi tumesimama pembeni kuwaangalia. Kwani siasa ya Bob Marley iliweza kupelekea ukombozi wa Afrika, ambapo aliweza kuuimba sana huku akiupambania, na hata pale alipoweza kuimba wimbo wake wa Africa Unite. Kwani hakuwa rasta wa kwenda Ethiopia Shashamane peke yake, bali Bob Marley aliweza kuwepo na kutembea African kote kwa kupitia wimbo wa Zimbabwe, wimbo ambao uliweza kuonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa kwa Bob Marley, kwani wimbo huo Bob Marley anasema kila mtu ana haki ya kujiamulia maisha yake na kuwajiamulia mustakabali wake, na huku akiwa na maana watu waweze kujitawala na kujitambua wenyewe, na kusema kwa kuwa watu wamenyimwa haki yao, basi haina budi kuipigania haki hiyo. Na huku wakiweza kuambia wapigania uhuru kuwa hawajakosea kwa kuamua kupigania uhuru wao. Kwa upana wake wa mawazo Bob Marley aliyoweza kuwa nao uliweza kujidhihirisha pale alipoweza kutambua hatari ya wazalendo kupigana wenyewe kwa wenyewe kutokana na uchu wa viongozi walaghai wenye tamaa ya madaraka pamoja na vibaraka. Na hiyo iliweza kujionyesha dhihirisha zaidi kupitia maneno ya wimbo wa War ambayo alisema Haile Selassie mnamo wa mwaka 1963 ya kwamba amani ya kweli duniani itabaki ndoto tupu na hadi pale ubaguzi wa rangi utakapopotezwa. Na kuongeza kusema na hata pale falsafa isemayo ngozi hii ni bora kuliko ngozi ile utakapoweza kutokomezwa. Marley katika nyimbo hiyo ya War aliendelea kusema mpaka pale utawala wa kinyama na wa kusikitisha unaowaweka ndugu zetu huko Afrika ya Kusini katika utumwa wa nusu utu, mpaka hapo utakapoweza kuangushwa na kutokomeza kabisa. Aliendelea kwa kusema sisi wa Afrika tunapigana, ikibidi tutashinda, na kuendelea kuambia kama jinsi tulivyokuwa na imani ya kuwa wema siku zote hushinda uovu. Kupitia siasa yake iliyo kubwa na iliyoweza kukomaa na jinsi alivyoweza kuwahamasisha wa Afrika na hata pale Cuba ilipoweza kupeleka majeshi yake huko Angola kuweza kuwasaidia wananchi dhidi ya majeshi ya vibaraka na yale ya Afrika ya Kusini. Na kitendo hicho kiliweza kuwaudhi sana, hasa wale waliokuwa ni mabepari walioweza kuwa na nia mbaya na Waafrika, mpaka pale Henry Kissinger alipokwenda Jamaica kulaani kitendo hicho kilichofanywa na Cuba kwa kuweza kupeleka wanajeshi wake Angola kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi na kuwashawishi wa Jamaica wasiweze kuwasaidia ama kuwaunga mkono ndugu zao. Wimbo wa War uliweza kumkemea Bwana Henry Kissinger na kumsuta, ikiwemo kumpinga na kueleza umma ukweli wimbo huo wa War. Na hata pale mnamo wa mwezi wa 9 wa mwaka 1979 Afrika Kusini ilipolipua bomu la nyuklia, Bob Marley hakusita kuweza kuambia wapiganaji uhuru hao wasiweze kuogopa nguvu za atomiki, dhalimu hatoweza kuzuia wakati. Katika wimbo wa Survival pia Bob Marley alilaani matumizi mabaya ya sayansi na teknolojia kwa uharibifu mkubwa wa mali pamoja na maisha ya binadamu, na pia kuweza kuelekeza watu pamoja na wanasiasa umuhimu wa kujiamini na kuwa mjanja na kutumia akili katika harakati, ikiwa ni mbinu za kisiasa ambazo aliweza kuambia watu ikiwemo wanasiasa. Katika wimbo wake wa Running Away uliopo katika albamu ya Kaya ambao aliweza kutengeneza baada ya yeye Bob Marley kunusurika kifo, kwa kusema kupitia wimbo huo, hapana, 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 sio kama nakimbia, bali ni lazima niweze kutetea uhai wangu. Na tena katika Heathen Exodus alijibu tena kwa kusema, yule apiganaye na kukimbia huishi kuweza kupigana tena siku nyingine, na lazima nijue wakati wa hatari, na pia ni lazima nijue ni jinsi gani naweza kuikwepa hatari hiyo. Na maneno hayo Bobu aliweza kuyazungumza na kuyatamka kwa ujasiri uliopo mkubwa katika wakati wa sherehe za reggae zilizoweza kufanyika Sunsplash mnamo mwaka 1979 huko Montego Bay nchini Jamaica. Na hii ni Usichokijua, ilikuwa ni masimulizi ya siasa ya Bob Marley na dhidi ya utetezi pamoja na ukombozi wa watu wa Afrika. Na nilokuletea masimulizi haya ni mimi Morris Samson. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.